Tayari kuna fedha ambazo zimekwishatolewa pamoja na fedha za barabara za DMDP, lakini vile vile zipo pesa zitakazotengeneza madampo. Kwa hiyo kutakuwa kuna madampo zaidi ya matatu, yanaweza kuwa matano ambayo yatatengenezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mbili, utengenezaji wa mifereji zaidi ya kilomita 90 mifereji itatengenezwa. Na jambo jingine, halmashauri ya Kigamboni na halmashauri zingine zote kuendelea kupanga budget ili angalau wananchi wasipate adha ya mafuriko pale inapotokea. Hii wilaya tulipo na kuna kata zake chache, maji mpaka leo bado yametuama kwa sababu hayana njia ya kwenda. Kwa hiyo naombeni kwa kushirikiana na TANROADS, TARURA pamoja na wadau wa mazingira tuone njia sahihi na njema zitakazosaidia ili angalau wananchi hawa wasipate adha tena ya maji kutuama na kuleta athari kubwa kwenye maisha yao. Jambo jingine, upandaji wa miti. Ndugu zangu, ni vizuri tukaendelea kupanda miti ili kutunza ikolojia ya viumbe hai katika mazingira yetu. Watu wengi hawapandi miti na miti ikipandwa haimwagiliwi. Sasa nitoe rai mkuu wa wilaya kwamba ni vizuri sasa tukaanza harakati za kupanda miti, na katika hili tuunganishe na yale mashindano ya usafi. Ni watake wakuu wa wilaya wote wa wilaya tano kwa kushirikiana na wakurugenzi, kwa kushirikiana na wastahiki mamea, sasa kuendelea kuhamasisha usafi wa mazingira, upandaji wa miti pamoja na kufanya mashindano haya ambayo ni ya usafi wa mazingira. Na wale watakaoshinda kwenye mawilaya haya mtawaleta kwenye ngazi ya mkoa tutakakofanya pia mashindano ambayo tutapata pia wachache na ambao watapata zawadi. Mheshimiwa Makamu wa Rais aliahidi kwa wale watakaofanya kazi vizuri atawapatia gari, na ofisi ya mkuu wa mkoa nayo itakuwa na zawadi sambamba pia na ofisi za mkuu wa wilaya, ili tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa bora na yanakuwa safi, kivutio kwa watalii na kivutio kwa watu wote ambao wana mpango au wanawishi kuja kuishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mwisho, ndugu zangu, mazingira ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tusipotunza mazingira tunaweza kuibua magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo nitumie wakati huu mkuu wa wilaya Kigamboni pamoja na mkuu wa wilaya wote, tulipokuwa kwenye moja kikao cha wadau wa mazingira, hawa walioonesha maua hapa walidai kuomba eneo watakaolitumia kwa ajili ya kupanda maua mbalimbali yatakayokuwa pia kivutio kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo mkurugenzi wa Kigamboni, nitoe rai, ni muda mwafaka kutafuta eneo ambalo linaweza kutumika na wadau hawa wakapanda maua mbalimbali yatakayokuwa kivutio, lakini pia itakayokuwa senta nzuri ya kuweza pia kutawanyia miche mingine kwenda kwa wakazi wengine wanaohitaji miche au wanaohitaji maua. Maua ni therapy, maua ni tiba, maua ukiangalia yanakupa tiba. Kwa hiyo tuongeze kasi na tutekeleze haya maagizo ambayo Mheshimiwa pia Makamu wa Rais alikushatoa kwetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukushukuru wewe kwa mara nyingine tena, siku ya mazingira imefanyika Kigamboni. Tunakumbuka siku ya wanawake ilifanyika Kigamboni na wewe ndio ulikuwa mgeni rasmi wetu, na leo tuko katika siku ya mazingira duniani na wewe pia ni mgeni rasmi wetu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani unashirikiana na sisi Kigamboni. Mkuu wa Mkoa oye! Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepewa fursa ya kutoa salamu chache. Naomba kukujulisha kwamba hali ya usalama wa wilaya ya Kigamboni ni shwari. Wananchi wanaendelea na majukumu yao ya kila siku ya kijamii na uchumi kama kawaida, na sisi viongozi wa serikali tunaendelea kutimiza majukumu yetu ya kuwahudumia wananchi kama kawaida. Kwa kila kitu kiko katika hali yake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini leo tuko katika siku ya mazingira duniani, na sisi kama wilaya ya Kigamboni ni sehemu ambayo tumebaki tuseme kwamba ndo tuna sehemu ya mazingira mazuri, kwa maana tuna fukwe nyingi. Tangu unaingia Kigamboni mpaka unaishia Kigamboni tumezungukwa na fukwe, na tumekuwa tukizihudumia, tumekuwa tukizifanyia usafi, na ninadhani hiyo imekuwa ni moja ya kwamba leo maadhimisho haya yafanyike Kigamboni. Nadhani utakuwa una jambo la kutaka kutuambia. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kutekeleza maagizo yako ama maelekezo yako ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi.
Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na sisi Kigamboni tumekuwa tukifanya hivyo, tumekuwa tukishirikiana na wananchi wetu na wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadhara hii ni yako. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba niseme kwamba
Tunazungumzia urejeshaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya ukame na jangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, urejeshaji wa hali ya ardhi naweza tu kusema kwamba ni ulinzi na tiba ya ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunahitaji kula. Chakula chetu kinalimwa katika ardhi, hata mazao ya biashara yanalimwa katika ardhi. Kuna kitu tunakiita afya ya udongo katika mazingira. Tusipolinda hii ardhi, tusipoitibu, tusipoirejeleza, hata tija ya mazao yetu yanakuwa kidogo, hata usalama wa mazao yetu yanakuwa kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda ardhi yetu, tusimwage taka hovyo, wala tusimwage kemikali. Taka zote taka ngumu na kemikali taka ambapo ni taka maji ambazo zitaharibu afya ya udongo na hivyo kuharibu tija ya mazao yetu ya chakula na biashara, lakini kuharibu hata usalama wa chakula ambapo sisi tutaathirika kiafya. Lakini maji yetu tunayokunywa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, pia yanapita katika ardhi, ndio yanatoka katika chemchemu na mito na mifereji mbalimbali na mwisho hata kwenye mabomba. Maji haya yakipita katika ardhi chafu, ya tayari usalama wake unakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni jambo nyeti sana kwa ajili ya mustakabali wa afya ya binadamu na mustakabali wa nchi kwa ujumla.
Ndicho tunachokiangalia. Tunakwenda sana kwenye management ambapo ndio tunaweza kuangalia elimu, lakini sisi ni kampuni ambazo zimeweza kuongeza ajira kubwa sana kwa vijana. Lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitatoka nje ya mada, lakini msema kweli, mpenzi wa Mungu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Kama tunakwenda kwenye uchaguzi, sisi kama wakandarasi tuko tayari kujitoa. Hawa madiwani hoja wanaopambana nazo ni usafi, kwamba wakandarasi hawafanyi usafi. Huo ni ukweli. Hawana majibu ya kutoa. Wanaona kabisa kwamba tatizo lipo, lakini tatizo utatuzi wake ni serikali lazima itusaidie. Huu ndio ukweli uliokuwepo. Hawana majibu, ni ukweli kabisa. Nina imani kwa hali iliyopo mtaani sasa hivi, hawa waheshimiwa madiwani wangeweza kutuazimia. Huo ni ukweli ulio wazi. Mimi nazungumza ukweli. Hali sio nzuri mheshimiwa, hili lieleweke. Najua kipindi kile makamu wa rais alipokuja pale soko la Ilala ulizungumza mipango mizuri sana ambayo umejipanga nini kinatakiwa kufanyika. Nikuombe mheshimiwa, tutengeneze mpango wa dharura. Njia haipitiki kabisa kabisa. Mimi ni mkandarasi. Tizama nini, labda nieleze ambayo changamoto, kwa nini taka hazizolewi mchana. Naomba nieleweke, muelewe. Taka hazizolewi mchana kwa sababu gari inaingia kuzoa mchana huu. Ikishaingia kuzoa mchana inakwenda dampo. Ikishaenda dampo, kiukweli miundombinu sio mizuri. Ile hairudi kwa wakati, inaweza kurudi usiku. Sasa sisi wengine tunafanya kazi na usiku. Kwa hiyo ile gari mimi naingiza usiku. Nikiingiza usiku, nikiingiza usiku hiyo gari haitatoka usiku kutokana na miundombinu, itatoka kesho jioni. Ikitoka jioni, mchana huku hakuna kitu chochote. Nitakwenda tena, nitaenda kuzoa usiku, nikirudi tena itatoka jioni. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini kama kuna mpango kazi ambao unaweza kufanyika kwamba hizi gari zinazozoa asubuhi zikienda dampo, ikifika saa 9 za usiku, zilizoingia usiku, zifika saa 9 au saa 11 mpaka 12, taka zio zimeshamwaga zinarudi mtaani. Hapo tutazoa mchana. Unaelewa? Alafu hizi taka zilizozoa mchana asubuhi zinataka kwenda dampo, zifike saa 7, saa 8, saa 9 zimwage, mchana ambazo zimezoa asubuhi zimwage, zitaenda kuzoa usiku vizuri zaidi. Kwa hiyo hii gari ambayo imeingia usiku, unaelewa, imeingia usiku haimwagi kwa wakati, inakuja.